Mwanangu Chausiku, kwa hiyo siku ndo inapita hivi hivi bila kutia chochote mdomoni.
Inabidi tuvumilie tu mama, maana hapa nilipo sina hata mia mbovu.
Haya yote umeyataka wewe mwanangu. Kwa nini ulimwacha Alex wakati hukuwa unaongeka kupata mwanaume mwingine wa kutuhudumia? Ona sasa leo tumeshinda na njaa na tusipokuwa makini tutalala na njaa.
Una haki ya kunilaumu mama, nilikuwa mjinga kuamini maneno ya watu na kumwacha Alex bila sababu ya msingi.
Hilo ni funzo kwako. Siku nyingine usije ukaacha kazi kabla hujapata kazi.
Sawa, nimekuelewa mama na nimejifunza pia, lakini tutapata wapi pesa ya kula leo?
Mpigie Alex tu mueleze hali halisi.
Kwa matusi niliyomtukana Alex, sidhani kama atakubali kunisaidia.
Wewe nenda kwake kamwambie mama anaumwa sana, na mimi muda huu nampigia simu kumweleza hivyo hivyo, najua hawezi kukataa.
Sawa mama, ngoja niende sasa hivi.
Sawa mwanangu, Mungu akutangulie.
He, leo kuna nini hadi mama yake Chausiku ananipigia? Halo?
Halo mwanangu kipenzi, uko wapi?
Nipo njiani mama, ndio nimetoka kazini naelekea nyumbani.
Heri yako mwanangu, Mungu kwa kujalia nguvu ya kwenda kazini. Yaani mimi tangu asubuhi nipo ndani, sina hata nguvu ya kupiga mswaki.
Pole sana mama, utapata nguvu tu. Hiyo hali ya kukosa nguvu hata ya kupiga mswaki ni kawaida kwa wazee, hasa wanapofikia umri kama wako.
Mwanangu, mi naumwa sana na sina pesa ya hospitali. Nimemtuma Chausiku aje kwako, umpe angalau 50,000 ili niende hospitali nikatibiwe.
Lakini mama, mbona unanipa majukumu yasiyonihusu? Mimi na mwanao si tulishaachana.
Ndiyo, wewe na yeye mmeachana, lakini mimi bado nakutambua wewe kama mkwe wangu.
Hebu subiri kidogo mama, nimemwona Chausiku, ngoja nizungumze naye.
Sawa mwanangu. Kwa hii saundi ya ugonjwa niliyompiga, lazima atoe hela, atake asitake.
Alex, afadhali nimekuona leo, ndo nilikuwa naelekea kwako. Mama anaumwa sana, naomba unisaidie.
Kwa kweli sina pesa kwa sasa, ningekuwa nayo ningekusaidia.
Basi, naomba twende kwako angalau ukanipe chakula nile, yaani nina njaa kweli.
Wewe si ulisema wanaume wote ni mbwa? Sasa inakuwaje sasa hivi unataka kula chakula cha mbwa?
Nisamee Alex, najuta mimi. Majirani ndo walinijaza ujinga hadi nikakudhalilisha vile.
Kumbe majirani ndio chanzo cha wewe kuniita mbwa?
Ndiyo.
Basi wafuate hao hao majirani zako wakusaidie. Pia kamwambie mama yako yule mbwa hana hela.